Karibu sana Habari Kwanza, niweze kukufahamisha kinachoendelea huko Ukraine katika vita ya Ukraine dhidi ya Russia. Kabla hatujaanza, hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu ya Habari Kwanza ili uweze kupata habari kwa wakati. Ikiwa ni takriban siku ya 4 tangu mapambano ya Ukraine dhidi ya Urusi kuanza. Hata hivyo, hakuna hatua yoyote kuwa viongozi wa nchi hizo zote mbili wana mpango wa kusitisha mapambano. Hazionekani kama zinatokea dalili za viongozi hao wa Russia pamoja na Ukraine kama watakuwa na makubaliano ya kusitisha mapambano hayo. Lakini nchi zingine ndio zinazidi kusogeza majeshi yake ili kuwasaidia Ukraine. Haya hapa matukio yanayozidi kutokea huko Ukraine. Wakati mzozo unaendelea kati ya Urusi na Ukraine, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema tayari nchi hiyo imetuma wanajeshi wa ulinzi ili kwenda kutoa msaada nchini Ukraine, huku akiahidi kuipa nguvu zote jumuiya ya kujihami ya NATO katika kuidhibiti Urusi kufanya mashambulizi Ukraine. Habari nyingine kubwa huko Ukraine ni ya kuwa Zelensky amekataa mazungumzo yasifanyike Belarus. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema yuko tayari kufanya mazungumzo na Russia, huku akikataa mazungumzo hayo yasifanyike Belarus, ambapo amebainisha kuwa mazungumzo hayo yangewezekana kufanyika Belarus endapo Urusi isingeshambulia Ukraine kutoka eneo la Belarus. Kadhalika, Urusi imesema wajumbe wake wamewasili katika mji wa Belarus kwa mazungumzo dhidi ya Ukraine, mazungumzo ya kwanza tangu Urusi kuanza uvamizi wake nchini Ukraine. Eneo hilo la Belarus ambalo Zelensky amekataa kabisa mazungumzo hayawezi kufanyika hapo. Kwa hiyo, vipi Russia watatafuta eneo lingine ili mazungumzo hayo yafanyike, au vita ya Russia dhidi ya Ukraine bado itaendelea? Habari nyingine kubwa inayotokea kuhusiana na vita kati ya Ukraine pamoja na Russia ni ya kuwa Putin amesimamishwa wanachama wa shirikisho la judo. Shirikisho la kimataifa la judo limemsimamisha Vladimir Putin kama rais wa heshima na balozi wa shirikisho hilo kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Uamuzi huo ni mojawapo ya vikwazo vya michezo vilivyotangazwa katika siku ya hivi karibuni. Rais Vladimir Putin ana mkanda mweusi wa judo. Hivyo ni moja kati ya mtu hodari kabisa na mtu muhimu katika mapigano hayo ya judo, lakini wamemvua na kumsimamisha wanachama wa shirikisho la judo. Taarifa nyingine ni ya kuwa serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imesema kutokana na hali ya usalama kuendelea kuzorota nchini Ukraine, inaendelea kuchukua hatua za haraka ili Watanzania takriban 300 waliopo nchini humo kuondoka na kuingiza katika nchi za Poland na Romania ambako kuna utulivu, na hatua hiyo itatoa fursa kuwawezesha raia hao kurejea nchini kwa usalama. Serikali imesema kuwa mpaka sasa hakuna Mtanzania yoyote aliyepata madhara kutokana na hali inayoendelea huko Ukraine. Serikali imesema ya kuwa tunawaomba wazazi na wanafunzi, ndugu na jamaa wenye wapendwa wao nchini Ukraine kuendelea kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho serikali inaendelea kuchukua hatua hizo. Aidha, serikali imeendelea kutoa taarifa za mara kwa mara kuhusu usalama wa hali za Watanzania hao kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Imeelezwa taarifa hiyo katika peji ya Wizara Mambo ya Nje TZ. Endelea kusalia Habari Kwanza, sisi tutakufahamisha kila kitu kinachoendelea huko Ukraine, kila kitu kinachoendelea katika vita ya Ukraine dhidi ya Russia. Habari Kwanza, habari kwa wakati.